Sasa studio niletee mzee. Najua nikisema mzee unajua unavyomleta mzee Baruti aje aseme kwa niaba ya familia. Mzee Baruti. Studio.
Asante MC. Nina machache tu ya kusema mimi. Doto, hapa tupo kukupeleka kwa upande wa pili ambao ndio watakuwa wazazi wako. Ninaamini kabisa kwamba mpaka kufikia hatua hii wewe na mwenzio mlikaa mkaamua vilivyo katika misingi ya uhakika, kitu ambacho maamuzi ambayo naomba muendelee nayo. Na labda nimalizie tu kusema ndugu zangu wa upande wa pili, anayekuja kwenu tunamleta kwenu kama mtoto. Nina imani kabisa mtamlea kama tulivyomlea sisi, na nina imani chochote kitatokea mtayamaliza. Asante.
Studio, mlete msemaji wa familia ya bwana harusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Nahoda nimeteuliwa kutoa maneno mawili matatu. Doi na Bwana Khatibu, sie kama familia tunaombea muishi kwa amani, mpendane. Kuna utofauti kati ya ndoa na mahusiano. Yale mlikuwa mnaishi kwenye mahusiano, basi kuna mwingine mwiache huko huko, manake ndoa ni jambo kubwa sana. Mmoja wenu anapokosea, basi mmoja wenu anatakana awe chini ili ndoa iweze kudumu kwa muda mrefu. Sina maneno mengi, ila nawatakia kila la heri. Mpendane, mpende pia familia zenu, kila mmoja apende familia ya mwenzake. Assalamu alaikum.
Tunawashukuru wasemaji wa pande zote mbili kwa nasaha nzuri.